Ni vipi utazipata habari motomoto za mastaa wa nyumbani na East Africa? Jiunge na Drama News Star, na hii sio ya kukosa kwa ladha ya sauti na interview yenye ubora wake.
Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa salamu Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisi wale walio kanisani unaposikia best voice unapata ni DRAMA Ubuki busosera abakobwa bose. Welcome again kwa Mosha baniza basi na kuna kuchina video yako nikisema subscribe, niseme tena heri ya mwaka mpya wa 2025. Kabla ya nyimbo ya moto kuonekana kwenye YouTube channel yake Mr Champagne, lakini pia tumekutana posti kuanzia tarehe 30 kunako mchana wa saa 11 kamili, amesema kwamba leo tumekuwa na muda mrefu tukiongea na artiste, vraiment c'est confirmé. Tukimaliza kolabo ya Heritier Watanabe ya kufata ni mimi na innoss'b. Wewe kama shabiki, leta idea yako, ni nyimbo yetu ambayo tutaipatia jina gani? Mimi kwa mtazamo wangu ni baadhi ya vitu ambavyo tayari vinaweza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii. Mr Champagne anazidi kujibrand na kuweza kuonekana ni mfano wa kuigwa, na hapa nikisema kwamba ni moja ndani ya mashabiki wengi wameweza kuonekana kwamba ni lipi ambalo Mr Champagne anazidi musician wa hapa kwetu nchini Burundi. Lakini kwa wajibu wa mtazamo wangu niseme kwamba Mr Champagne ni moja ndani ya vitu ambavyo tayari vinaweza kumuonesha ukubwa wake fulani, na hii tukiangalia kwenye Insta story ya msanii innoss'b ameweza kumposti Mr Champagne na huku akionekana amefurahishwa sana na kile ambacho msanii wa Burundi Mr Champagne amekifanya. Imeonekana kwamba ameposti Mr Champagne akiwa stage, na innoss'b pia aliweza kuonyesha rasmi uwepo na upendo alivyofurahia performance ya msanii Mr Champagne. Mr Champagne alikuwa akiimba na huku innoss'b akitoa baraka kwenye viungo vyake vya mwili akivikata viuno. Hii itakuwa kama sio ngeni kwako, lakini pia niseme kwamba zaidi ya watu 2000 wameomba kufanyisha t-shirt ya moto. Tuna stop hapo. Asante kwa wote waliojitolea kwa kusapoti wimbo wake wa moto. Promotion ya nguo, Mungu awabariki sana. Nasubiri mapicha sasa ni waposti. Hii ni moja ambayo imeonekana pia Mr Champagne ameweza kujibia mashabiki wake. Ni kipi ambacho unakisapoti kupitia mziki wa 257? Ni kipi ambacho kinakuvutia kupitia sauti ya DRAMA? Ni kipi ambacho tunafaa kupitia Drama News Star? Basi moja kwa moja chukua namba yetu hapo kwenye comments uweze kutuandikia, tutafurahi pia kwa ushauri.
Ni vipi utazipata habari motomoto za mastaa wa nyumbani na East Africa?
Asante.
Jiunge na Drama News Star, na hii sio ya kukosa kwa ladha ya sauti na interview yenye ubora wake.